Mwezi wa pili mwaka 2025 tulibarikiwa kupata mvua ambazo mvua hizo zilipelekea kupata mafuriko, yani baadhi ya nyumba ziliweza kuzingirwa na maji, hivyo ikatupelekea sisi kufanya shughuli yetu ya uokozi. Lakini mpaka sasa tunavyoongea leo tarehe 5 mwezi wa pili, tumeamka asubuhi, tumefanya doria maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa kwa siku ya jana yamepata mafuriko, nyumba zilikuwa zimezingirwa na maji. Lakini mpaka asubuhi ya leo hali ilikuwa ni salama na watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo mimi naomba kutoa rai kwa wananchi kwamba msimu huu wa mvua kama ilivyotangazwa na watu wa mamlaka ya hali ya hewa waweze kuchukua tahadhari, hasa kwa kipindi hiki cha mvua. Watu ambao wanaishi mabondeni, naomba kipindi hiki cha mvua watafute sehemu nyingine au wakaishi hata kwa ndugu. Kwa hiyo ninaomba pia wawe waangalizi wa watoto wao, hasa msimu huu wa mvua. Tunajua mvua imeacha madimbwi mengi, mvua imeacha mabwawa, tunajua watoto jinsi walivyo, wanaweza wakaenda kucheza kwenye hayo madimbwi, lakini tunaomba tuhakikishe wazazi muda wa watoto kurudi shule wamerudi kwa wakati, na ikiwezekana tuwapeleke shule ili kuhakikisha usalama wao. Mbali na hivyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko tayari na tuko timamu muda wote na saa yoyote, na msisite kupiga namba yetu ya dharura kwa kuhitaji msaada, uwe wa maokozi au msaada mwingine wa emergency. Tunaomba mpige namba yetu ya dharura 114 ili tuweze kutoa msaada pale.